Ni miongoni mwa vituo 8 vinavyotoa huduma ya mafuta katika halmashauri ya mji wa Bunda. Kituo hiki kimejengwa katika kata ya Bunda Store, mtaa wa idara ya maji, kiwanja nambari 2049, Kitalu T. Utekelezaji wa mradi. Mradi wa kituo cha mafuta cha NM ulianza kutekelezwa mwaka 2021 na kukamilika tarehe 30 Juni 2025. Mradi wa kituo cha mafuta cha NM umekuwa wa manufaa kwa watu wa Bunda kwa kutoa ajira za moja kwa moja kwa vijana 12. Pia mradi umeongeza upatikanaji wa huduma za nishati kwa vyombo vya moto na utachangia ongezeko la makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri kupitia ushuru wa huduma, leseni ya biashara na ushuru wa mabango. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua na kuunga mkono jitihada za sekta binafsi katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Mradi huu umesaidia kutoa huduma kwa wananchi wa halmashauri ya mji wa Bunda. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, kwa heshima na taadhima tunakuomba utembelee, ukague na ukiridhia utuzindulie mradi huu wa kituo cha mafuta cha NM leo tarehe 15 mwezi wa 8 2025.
Tunaendelea kujionea jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyoendelea kutekeleza yale yote ambayo ameyafanyia kazi ndani ya taifa hili. Mradi huu ambao tumekuja kuuona ni miongoni mwa miradi ambayo inatekelezwa na wawekezaji wazalendo ambao ni wazawa na wazaliwa wa Tanzania. Anasema hivyo kwa sababu hata jina la kirefu hiki cha neno NM ni miongoni mwa jina la mwekezaji ambaye anawekeza ndani ya eneo hili. Kwa kweli mimi naendelea kujionea faraja ndani ya Tanzania kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia kupitia maelekezo na ahadi ambazo amezitekeleza juu ya kuwaruhusu wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu kuweza kuwekeza Tanzania, kwa kweli amefanikiwa kwa 100%. Naomba tumpigieni makofi mengi sana. Na nasema hivyo kwa sababu mradi huu ambao tumekuja kuuona ni miongoni mwa miradi ambayo itaendelea kuweka heshima kubwa ndani ya Bunda na itaendelea kuweka heshima kubwa ndani ya halmashauri ya Bunda mji. Na nasema hivyo kwa sababu wawekezaji hawa leo hii wamekuwa wakipata mashirikiano makubwa kuanzia serikali ya kijiji, kuanzia serikali ya kata, kuanzia serikali ya wilaya hadi mkoa, pamoja na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana leo hii wawekezaji ambao ni wazaliwa wa Tanzania kwa kweli wameendelea kuwekeza kwa wingi ndani ya taifa hili. Kila mahala unakopita leo hii unakuta watu wanawekeza mambo mbalimbali. Na kwenye mradi huu, ndugu zangu, wale ambao tulikuwa nao mwanzo hadi mwisho wakati tunaanza kukimbiza Mwenge wa Uhuru, sasa wataanza kunielewa nini maana yangu ya kusema hii Bunda yetu ya mji kuna siku itakuwa manispaa na kuna siku itakuwa jiji. Naomba tupige makofi mengi sana. Ndugu zangu, tumeanza kutembelea miradi mbalimbali. Mradi huu wa uwekezaji wa kituo cha mafuta ni miongoni mwa miradi ambayo itaenda kuisaidia halmashauri, ni miongoni mwa miradi ambayo tutaenda kuongeza ukusanyaji wa mapato ndani ya mji wetu huu wa Bunda. Na nasema hivyo kwa sababu ni miongoni mwa miradi ambayo itakuwa inasimamiwa na halmashauri, hata kama kuna wenyewe ambao wanasimamia. Na vipi halmashauri itaendelea kusimamia? Kwanza, watahakikisha maeneo haya kuwa safi. Pili, kuhakikisha muda wote maeneo haya hali yake ya kimazingira yanaendelea kuwa kama ambavyo tumejionea. Lakini pia wataendelea kuhamasisha juu ya ukusanyaji wa kodi pamoja na mambo mengine mbalimbali. Tuendelee kuwaunga mkono wawekezaji wetu, tuendelee kuwapa mashirikiano ya dhati. Tunatambua wengi wetu hapa Ndani ya familia zetu, ndani ya majumba yetu tunamiliki vyombo vya usafiri. Isiwe leo hii wenzetu wameshaturahisishia juu ya kutuletea huduma ya utiaji wa mafuta ndani ya vyombo vyetu, wakati ukitoka tu nje ya nyumba yako, pembeni ukiangalia kuna station ya mafuta. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuwapa mashirikiano wenzetu hawa, na tutakapofanya hivyo, kwa kweli wataendelea kupata hamasa ya kuendelea kuwekeza na mambo mengine mbalimbali. Leo hii wamewekeza mafuta, kesho na kesho kutwa wamewekeza maduka, kesho na kesho kutwa wamewekeza mahoteli na mambo mengine mengi mbali. Uwekezaji oye! Wana Bunda oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, kipekee ni kushukuru wewe na kamati ya usalama, nimshukuru mkurugenzi na maafisa wake wote, lakini pia niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu wawekezaji wa mradi huu wa NMNM. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa, naomba tuwapigieni makofi mengi mno. Baada ya kuyasema hayo na ukaguzi ambao tumeufanya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kwa mapenzi ya wananchi walioionyesha katika eneo hili, lakini mumepata hawa wananchi ni kutokana na imani kubwa ambayo mumeionyesha. Imani hii inalipwa na imani na upendo unalipwa na upendo. Wenzetu hawa wananchi katika maeneo haya wanapokuwa na shughuli yoyote ile, ikiwa ni harusi, ikiwa ni msiba, ikiwa ni sherehe za kimila na kiutamaduni, kwa kweli endeleeni kuwaunga mkono, kwa sababu imani hii ni kubwa mno sana. Na ndio maana nikawasema hapo kwamba kama angelikuwa anagombea udiwani, kwa kweli hapa angelikuwa kashachukua kura nyingi na kura za kishindo ndani ya eneo hili. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Lakini naamini wananchi kwa upendo huu kwa kweli wanaonesha dhahiri kwamba wao wana mapenzi makubwa na Daktari Samia, na sina shaka kwenda kutimiza wajibu wao ifikapo tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025 kwa kwenda kumchagua kwa kura nyingi za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi ambao tumeufanya Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 kupitia sisi vijana sita ambao tunamwakilisha Daktari Samia, kwa kweli tumeridhia na tumeridhika kuweza kuzindua kituo hichi cha mafuta ndani ya eneo hili ili liendelee kutoa huduma bora kwa wananchi wa ndani na nje ya ambao wanaishi ndani ya mji wa Bunda na ambao wanaishi ndani ya mkoa wetu wa Mara. Wana Mara oye!